Unapofika Afrika utakutana na watu wenye rangi nyeusi ambao ndio ishara kubwa ya bara lao. Afrika kuna mengi sana, lakini hautaitendea haki Afrika pindi utakapofika na kushindwa kuwataja baadhi ya watu ambao ni mashuhuri sana, wameifikisha Afrika leo hapa ilipo, kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, Milton Obote, Jomo Kenyatta, Nelson Mandela, Muammar Gaddafi na wengine wengi sana, ndio waliweza kuifanya Afrika iweze kufika leo hapa ilipo. Sawa, kuna historia nyingi sana tumefundishwa tukiwa shule, lakini kuna moja kati ya historia nzuri sana kuhusu kabila linalofahamika kama Jarawa. Ni historia ambayo kamwe wa Afrika hawakuambiwaga toka wakiwa shule, walipokuwa mtaani. Leo nikasema wacha nikujuze historia ya kabila la Jarawa. Karibu sana. Punde ukimsikia mtu anazungumza lugha hii, Jani bali jari kalie suriwat kali, ni lazima utawaza huyu mtu atakuwa kutokea bara la Asia na lazima atakuwa ni Muhindi. Ndio ambao tunaenda kuwazungumzia leo, wanahusiana na kabila moja linalofahamika kama Jarawa kutokea huko Afrika. Karibu sana. Kwa walio wengi, hasa sisi wa Afrika, ni vigumu sana kuamini kwamba kabila la Jarawa kama linapatikana huko nchini India, na hii ni kweli kwa asilimia zote, kwa sababu Waafrika wengi hawakuambiwa historia hii inayohusu kabila hili la Jarawa. Lakini leo kupitia makala ya Real Time TV katika The Great Box nitakujuza historia nzuri ya watu hawa ambao wanapatikana Afrika. Utapata kufahamu ukweli halisi juu ya kabila hili linalofahamika kama Jarawa. Ukweli ni kwamba kabila la Jarawa ndio wakazi wa mwanzo kabisa kupata kuishi kwenye ardhi ambayo leo hii ndiyo nchi ya India, ambapo na kulingana na tafiti za kiakolojia kabila la Jarawa liliweza kupata kuishi maeneo ya kusini mwa Andaman na maeneo ya kati ya kisiwa cha Andaman, ambapo na kwa sasa kabila hili lina idadi ya watu wanaokadiriwa kufikia 250 hadi 400 huko. Ni kama ilivyo kwa jamii za msitu wa Amazon huko nchini Brazil. Kabila la Jarawa huwa hawana muda wa kuchangamana na watu wanaoishi nje ya maeneo yao, kama ilivyo kwa mbilikimo wale wa nchini Kongo, na hivyo kupelekea watu wengi kutojua lolote kuhusu kabila hili la Jarawa, hususani utamaduni wao na maisha yao kwa ujumla. Kwa namna fulani imewasaidia sana katika kutunza na kuweza kuendeleza utamaduni wao, lakini mpaka kufikia miaka 1990 kabila hili la Jarawa lilianza kuchangamana na watu kutoka nje ya mazingira yao, kutokana na watu wa nje kutamani kujua siri zilizopo kwenye kisiwa cha Andaman. Na mpaka kufikia miaka 2000 kabila hili la Jarawa lilianza kuzoea mwingiliano wa watu wengine ambao walikuwa wanaenda na kuingia moja kwa moja katika kisiwa cha Andaman kuweza kufanya utafiti na kujua Andaman kuna nini zaidi. Hatimaye ikaweza kupelekea kuwa na mahusiano ya masuala ya elimu, uchumi na masuala ya afya, na iliweza kupelekea kabila hili la Jarawa kufikia hatua ya kuweza kuwapeleka watoto wao shule ili kuweza kuendana na mazingira mapya ambayo walishayakubali kukabiliana nayo. Kwa mujibu wa hadithi na simulizi mbalimbali, kabila la Jarawa wanaamini kuwa uzao wao wa kwanza kupata kuishi kwenye kisiwa hicho cha Andaman walifahamika kwa jina la Jangil, na walifika hapa na kuishi kwa miaka zaidi ya 2000. Kabila hili la Jarawa limekuwa na utajiri mkubwa sana wa lugha yao ambayo ni lugha ya Kijarawa inayoongelewa kwenye kisiwa hicho cha Andaman, ambapo kutokana na mabadiliko ya kimazingira yanapelekea jamii hizi kuwa na mabadiliko katika matumizi ya lugha yao, na hata wanasayansi wa lugha, yaani wanaisimu, wanatambua kuwa lugha ina sifa ya kukua na kuweza kubadilika, na hivyo ndivyo ilivyo kwa kabila hili la Jarawa. Lakini inawezekana utakuwa na swali kubwa sana, hawa jamaa walifikaje katika kisiwa hicho cha Andaman? Inasimuliwa ya kwamba wakazi wa mwanzo wa kabila hili waliingia kwenye kisiwa hicho wakitokea kusini mwa bara la Asia, na hii inathibitisha ya kwamba Jarawa ni moja ya kabila lenye kuwakilisha baadhi ya koo za mwanzo za Afrika zilizoweza kupata kuishi maeneo hayo ya kusini mwa bara la Asia. Na sababu ya kuhama kwa kabila la Jarawa zinafanana na makabila mengine yote duniani, ambapo Waafrika wengi na makabila yao ndiyo wanaongoza kwa desturi na tabia ya kuhamahama, inawezekana kwa ajili ya kutafuta chakula na mambo mengine mengi sana. Lakini sababu za kabila la Jarawa kuweza kuhama zilikuwa ni kukimbia jamii mpya zilizokuwa zinafanya upanuzi wa falme zao, lakini kabila hili Halikupenda kuingiliana kabisa na jamii zingine kwenye mazingira yao. Inaaminika kuwa kwenye kisiwa hicho cha Andaman kuna makabila mengine mawili ukiachana na kabila la Jarawa. Makabila hayo ambayo ni Wasentinelese na Waonge. Makabila haya yanafanana kwa namna yake, japo upo tofauti kiasi, na kutokana na makabila haya matatu kushabihiana kwa namna fulani, hasa katika mitindo ya maisha yao pamoja na lugha zao, watafiti wa masuala ya lugha wanaotambua watu hao kwa neno moja, yani lugha ya Andaman, ikiwa ina maana ya eneo ambalo watu hao wanapatikana. Je, unafahamu nini cha zaidi juu ya kabila hili linalofahamika kama Jarawa, watu wa kwanza kuweza kuishi India? Karibu sana. Hii ni The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, tunathamini uwepo wako. Mungu aendelee kuwa nasi. Muchas gracias. Karibu sana.